بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul للشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع الحياة الأسرية المشاكل والحلول، maisha ya kifamilia, matatizo yaliyomo ndani yake na namna ya kutatua matatizo hayo. Tulimalizia kuzungumzia sababu ya pili katika asbab zinazoleta matatizo ndani ya nyumba, nayo ni aljahlu bilhuquq walwajibat azawjiyya. Maana mume upande wake hajui haki za mke wake, na mke naye upande wake hajui haki za mume wake. Hili tulimaliza kulizungumza kuwa ni matatizo haya yahitaji kurekebishwa, na haya mambo kuyafahamu ni kwa mtu kukaa katika vikao vya ilmu. Ni mtu akae katika vikao vya ilmu na asome, wala sio lazima kuwekwe kozi kama wengine wasema kuwekwe kozi. Ikiwa mtu hana certificate hiyo basi asiozeshwe, kama ni mume asiozeshwe, kama ni mke asiozeshwe. Wazungumza maneno alafu hawafanyi, hiyo kozi kwa wapi? Maimamu tuache uvivu msikitini, tusomesheni watu. Ambaye wataka kujua atakaa chini atasoma, na ambaye hajataka ye mwenyewe kukaa ni ye mwenyewe. Lakini wewe kama imamu wa msikiti fikisha jukumu lako kwa wale wanaoswali katika msikiti huo, na hiyo ndio sehemu bora kabisa ya kufikisha. Au katika hutuba za Jumua, hiyo ndio nafasi utaitumia katika kuwafundisha watu haya mambo yanayofungamana na familia, sababu ni muhimu sana, na kwa watu kutoyajua yamesababisha haya mambo kuvunja familia nyingi sana. Wallahu almusta'an. قال السبب الثالث الضعف في إظهار المحبة بين الزوجين. Sababu ya tatu ni udhaifu katika kudhihirisha mahaba baina ya mume na mke. Udhaifu katika kudhihirisha mahaba baina ya mume na mke. قال في الأشهر الأولى من الزواج قد لا يفتقر الزوجان إلى الوصية بإظهار المحبة والمودة. Katika yale miezi ya mwanzo baada ya ndoa, huenda ikawa yule mume na mke hawahitaji kuhusiwa na kuelezewa kuhusu suala la kudhihirisha mahaba na mapenzi baina yao, sababu ni jambo liko pale mwanzo. Pale utakuta kuwa pale mwanzo yule mume adhihirisha yale mahaba yake kwa mke wake, kadhalika mke adhihirisha mahaba yake kwa mume wake kwa maneno na kwa vitendo. Bimaana mume aweza kumwambia maneno ya mahaba mke wake, na mke kadhalika akafanya hivyo hivyo, na kwa vitendo ukaona mume afanya vitendo vya kuonyesha kuwa ampenda mke wake.
Kadhalika mke afanye vitendo vya kuonyesha kuwa ampenda mume wake. Hii ni katika ile miezi ya mwanzo. Mara mwanzo mwanzo pale hakuna haja ya kuhusia pale, wao wenyewe waelewa. Liqurbi ahdihima biba'd, kwa sababu ndio karibuni waanza kujuana. Illa annahu idha talat almudda, lakini muda ukisonga sasa, kipita miaka, wataqadama alahdu bainahuma, ukazoeana kwa kipindi kirefu kimepita, ربما أصاب هذه العلاقة شيئا من الفتور والجفاف ثم الجفاء. Utapata kuwa yale mafungamano na uhusiano baina ya mume na mke hupatwa na kama uchovu fulani na kukawa kukavu kukavu, mpaka mwisho kukawa na ususuwavu baina ya mume na mke. Na hili jambo waliona wazi, haswa kwa wale ambao wameishi miaka mingi wao na wake zao. وللأسف الشديد هذه من المراحل التي يصل إليها الزوجان التي يعتقد الزوج أن إظهار مشاعر المحبة والتودد دليل على تنزله، وتظن الزوجة أنه إظهار لضعفها ومخالفة لكرامتها، وهذا سبب لكثير من الإشكالات والخلافات وحدوث فجوات كبيرة بينهما. Jambo la kusikitisha, hii marhala ambao hufikia mke na mume, mpaka wakati mwingine yule mume akaitakidi kuwa yeye kudhihirisha kumpenda mke wake ima kwa maneno au kwa vitendo ni dalili ya kuwa amejiteremsha chini na mfurisha kichwa, atajiona. Na mke upande wa pili adhania kuwa akimdhihirishia mumewe kuwa ampenda ni kama adhihirisha udhaifu wake na ni kinyume na utukufu wake kama mwanamke ndani ya nyumba. Hatakikani afanye hivyo, bali ni yeye ndiyo atanazal kwangu. Sasa kila mmoja akawa ni kama amvuta mwenzake. وهذا سبب لكثير من الإشكالات والخلافات. Hili ni sababu ya kuleta matatizo mengi sana katika familia. Kwa ukamwona mume sasa alikuwa mwanzo alivyokuwa mwanzo alivyooa, akiingia yale maneno yake anayoyatumia mazuri, bali wengine mpaka mashairi wakiimbiana, wengine utunga mpaka mashairi akamwimbia mkewe amsifu, maneno matamu yazungumza. Na upande wa mke pia vile vile amuita mumewe kwa majina mazuri, amkaribisha vizuri ndani ya nyumba. Lakini kile kipindi kimepita sasa, wamkuta mume hataki kuonyesha, na pengine ni kweli ampenda mke wake, si ati ampendi, lakini hadhihirishi kwa maneno wala pengine kwa vitendo kuwa ampenda yule mke wake. Na upande wa mke ukapata kadhalika, au na mimi nikimwambia mume wangu maneno mazuri ya kuonyesha nina mahaba na yeye, atafura kichwa na mimi atandharau. Wengine waambizana sasa, usimuonyeshe wampenda utadharauliwa. Wengine wafanye hivi, na shetani naye afanya kazi yake. Kwa kukatokea void na wale kuwa na kama umbali baina ya yule mke na mume na ususuavu baina yao. Faqad ya'taqidu az-zawju anna fi'la dhalika sayaj'aluha tatasallatu alayhi, وكذا الزوجة تحسب أن إظهار حبها له سبيل لتسلطه عليها. Yule mume akadhania kuwa mimi nikidhihirisha nampenda huyu mwanamke atanipandia kichwani, kwa lugha nzuri anileweke. Na yule mke pia yeye adhania kuwa akidhihirisha kuwa ampenda yule mume, basi yule mume atampandia kichwani. Kwa kila mmoja ni kama wako katika uwanja wa vita, Na wako kwenye familia moja, lakini kama wako kwenye uwanja wa vita, kila mmoja hataki kumuonyesha mwenzake kuwa mimi nakupenda. Hili jambo latokea. Sheikh asema walakinna alhaqiqata annahu yufawwituha ma'rifatu anna hadhihi alalaqa laysat maidanu harbin wa ma'raka. Hili jambo muhimu sana lieleweke. Uhakika ambao wengi katika watu waelewi ni kuwa jambo la ndoa sio uwanja wa vita, sio uwanja ambao watu wapigana, si vitani pale. Allati yakunu ahadu tarafaiha rabihan wal akhar khasiran, ati mmoja atapita apate faida amfaulu na mmoja ameshindwa, huu mshindi na huu mshindwa. La, si hivyo. Waongojea mpaka afe, akishakufa ndio ufanye wajifanya walia, we mume wangu we, fujo ndani ya nyumba, na akitoka kile kilio cha zidi haregei. Hukudhihirisha pale alipokuwa hai. Sasa ashakufa wajifanya hakuna kama wewe. Na mume pia ukamwona agaagaa, mke wangu jamani, mke wako alivyokuwa hai ulikuwa humdhihirishi mahaba mpaka ashaondoka. Kwa hivyo hapa si vitani, bal hiya usratun la budda min alhifadhi ala tamasukiha, ni familia bwana, lazima ufanye bidii katika kuhifadhi yale mahusiano baina yako na mkewe na watoto wako, ili ile familia ishikane. Wa ta'sili arkaniha, kuweka vizuri zile nguzo zake ile familia, biidhari almawaddati walmahabbati wattaaluf, kwa kudhihirisha yale mahaba, kudhihirisha kule kushikamana katika familia. Wala huu si udhaifu, la katika upande wa mume, la katika upande wa mke, bali mume atakikana ende mbio katika ile familia yake kuishikanisha pamoja, kadhalika upande wa mke. Sasa yule mume anapoingia pale nyumbani adhihirishe kuwa ampenda. Kuna maneno waweza kuyatumia, waweza kuona yachekesha, lakini ndio yaleta furaha ndani ya nyumba. Maneno tu, maneno tu ambayo Mtume sallam alikuwa akiyafanya. Kwa mfano, Aisha radhiallahu anha alikuwa akila katika nofu la nyama, Mtume sallam akimwambia nipe, akichukua akiweka mdomo wake katika ile sehemu aliyotafuna Aisha radhiallahu anha. Waweza kuona ni kitendo kidogo tu hiki, lakini angalia ile athari katika moyo wa Aisha radhiallahu anha kwa kitendo hiki cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika kunywa maji, alikuwa Mtume sallam akifuatiliza sehemu ambayo ameweka mdomo wake Aisha kunywa maji, yeye pia ataweka pale pale anwe yale maji. Sasa sisi tutakuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi vitendo vyaonyesha wazi namna anavyomdhihirishia mahaba mke wake, na yeye ndiyo kudwa na mfano mzuri kwetu sisi. Sisi tuona da tena mpaka kikombe. Sasa ikiwa maneno hawezi kusema, atafanya hii kikombe na kinofu cha nyama? Hawezi. Mwajua nyinyi kuwa katika sunna mtu akimaliza kula ajirambe vidole au mkewe amrambe vidole. Ushawahi wewe? Na hakika wengine na ndevu zetu nyeupe hapata siku moja hujawahi. Machezo. Sunna hiyo ushaifanya hata siku moja. Wewe waionaje hiyo ya vitendo hiyo? Waionaje hiyo? Bado hujazungumza. Bado hujazungumza. Ukala chakula siku hiyo unaandaa kikweli ukakimaliza, pengine labda hata si kizuri hivyo. Mama watoto wakija, ummaliza chote, yote wewe nini? Kwa nini umpika chakula kizuri? Basi atacheka pale, atafurahi, maneno tu. Sio ubaya kina mama wasikiza haya maneno alafu asema oh, ndio mtudanganye hivyo. Hudanganywi. Hudanganywi, ndio ilivyo kweli. Wadhihirishiwa mahaba ni mambo yaleta furaha katika nyumba. Kadhalika maneno unayoyatumia katika nyumba, usione uzito kumwambia mke wako kuwa wampenda.
Wala hakuna uzito wote katika hilo. Hebu hapa sikiliza. Asema walau taamalna fi sirati nabiyyi hadhihi al-umma wa rasuliha sallallahu alayhi wasallam la ra'ayna annahu sallallahu alayhi wasallam afsaha an mahabbatihi li Khadija radhiyallahu anha fi qawlihi inni qad ruziqtu hubbaha. Ana maneno haya. Wajua ukitahamari maisha ya Mtume sallam ya ajabu sana. Huyu huyu Mtume sallam akiingia vitani ni waria, yani apigana hakuna shujaa kama yeye, komanda wa jeshi. Huyu huyu akirudi kule Madina, yeye ndiyo kiongozi pale wa Uislamu, aamua kesi baina ya watu. Huyu huyu ni baba, ana watoto. Huyu huyu Mtume sallam akienda nyumbani ni mume ambaye hakuna mfano wake katika kuamiliana kwa utaratibu na ulaini na wake zake. Huwezi kusema huyu ndio yule shujaa aliyekuwa katika vita ambaye watu wakizidiwa waje nyuma yake, yule yule. Lakini wewe unataka kuwa bosi kazini, pia nyumbani unataka kuwa bosi bwana. Nini wajifanya Terminator kweli? Nini kunani ndani ya nyumba? Ukiingia wewe watoto wajifiche chini ya kitanda, kwani wewe ni nani bwana? Waleta dhiki tu ndani ya nyumba bwana. Wao muona mtu yuingia ndani ya nyumba amfura kweli, nini mambo ya kazini aje kutuletea nyumbani? Si vitani, hakwenda vitani, kazini tu anaudhiwa aje kuleta. Watu wanakwenda vitani wakapigana vichwa kule, wakakata vichwa vya watu, wakirudi walaini kwa wake zao. Waje kutuambia wewe unakwenda kuandika karatasi tu, vijikaratasi umvisaini hivi, unkasirika, unkuja hakuna kama wewe nini. Ukiingia ndani ya nyumba kuwa tofauti, tulia pale, ni ofisi nyingine. Lazima uwe laini, udhihirishe mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona uzito kusema wazi juu ya mahaba yake kwa Khadija, mpaka asema inni qad ruziqtu hubbaha, hakika mimi nimeruzukiwa na Allah mahaba ya kumpenda Khadija. Wazi wazi. Si hadithi impokelewa mpaka leo tuisome. Hadithi sema wapi? Hadithi sema wazi kwa mimi nimeruzukiwa na Allah kumpenda Khadija. Bali Aisha radhiallahu anha asema sijamuonea wivu katika wakeze Mtume sallam kama nilivyomuonea wivu Khadija, na sikuwahi kumuona. Sio fahamu. Manake Khadija hakuoa Mtume sallam mke mwingine mpaka alipofariki. Kwa hivyo Aisha hakuwahi kumuona Khadija, lakini asema hakuna mwanamke katika wake za Mtume sallam lioonea wivu kama Khadija. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallam alikuwa kikweli ampenda na akadhihirisha mahaba yake mpaka baada ya kufa kwa Khadija radhiallahu anha. Haya maneno yazungumza, inni qad ruziqtu hubbaha. Walamma suila an ahabbi an-nas ilayhi, Mtume sallam aulizwa nani unayempenda zaidi katika watu? Fa'alana, katangaza wazi, waqala Aisha, mke wangu Aisha bwana ndio ninayempenda zaidi. Ili swali. Bal wamadaha zawjatahu radiyallahu anha wa athna alayha faqal fadlu Aisha ala an-nisa'i kafadli ath-tharidi ala sa'iri at-ta'am. Mtume salama msifu mkewe Aisha, asema fadla ya Aisha juu ya wanawake wengine ni kama mfano wa tharid, ni chakula ambacho kilikuwa kizuri sana wakati ule, huchanganywa mkate na nyama, kitamu sana. Ni kama mfano wa tharid juu ya chakula kinginecho kilichobakia. Yani kama leo kwa mfano kuwe na chakula ndio kizuri kabisa kuliko vyakula vyote, pengine ndio ghali, ndio kinachotiwa vitu vya thamani na ndio kinachopendwa na watu. Sasa ndio mfano wa Aisha anaopiga Mtume sallam juu ya wanawake wote waliobakia. Hii fadhila. Kwa hili ni jambo ambalo halina upungufu wowote kwa mwanamume kulidhihirisha. Kuna maneno ukiyazungumza madogo wewe waweza kuyaona, lakini wallahi yana athari kubwa sana. Yana athari kubwa sana ndani ya nyumba. Kuna ubaya bwana. Hata ukafanya kosa wewe mume kweli wajua wazi, da hapa ninafanya blanda namuudhi mke wangu. Wewe mke wangu nakupenda sana mimi.
Kweli kama wanipenda usingeniudhi, si ndio hivyo bwana? Watu wakiishi pamoja hivi kidogo udhiana, nakupenda wewe, nakupenda sana wewe, basi mara tu yuacheka neno tu basi, wapungukiwa na nini? Basi nyumbani ukiingia ukila chakula kisifu kile chakula, hata kama kinjia chumvi, we sifu tu. Imfanywa juisi we si tamu kali, lakini nzuri hivyo hivyo. We sifu sifu tu, maneno ya mahaba na nini. Naambia hatari ni kuwa kina mama pia wasikilize hizi darasa, lakini ndio hivyo, yatakana tuwe hivyo wanaume. Sasa tukija katika upande wa pili pia, upande wa wanawake pia watakikana wawe namna hiyo, kudhihirisha mahaba yao kwa waume zao, kwa maneno, kwa vitendo. Wa i'lanu hadhihi almashaa'ir wa adamu ikhfa'iha fihi min at-ta'thir ma laysa fi ghairi, kudhihirisha hizi hisia na kutozificha kuna athari kubwa sana, athari ambayo haipo katika vitu vingine, athari kubwa. Kama jaa an Ibn Ma'in rahimahullah anna Ibrahim an-Nakhai rahimahullah ta'ala qala kanu yaquluna qawlu ar-rajuli limra'atihi inni uhibbuki tarfun min as-sihr. Ana bwana mume kumwambia mkewe inni uhibbuki, mimi nakupenda bwana. Kiingereza wasemaje bwana Shafi'i? Shafi nakuuliza swali ujiingiza chini na kuona mimi hata ukazama. Kiingereza wasema vipi? Sitaki niseme mimi watu wanidai yule ustadhi vipi? Waambie bwana, wasemaje? Teka kweli kweli. Haya. Asema lima fiha, mimi sisemi mwajua wenyewe. Lakini liseme bwana, kiwa nyumbani wewe liseme bwana. Lima fiha min waq'in amiqin ala az-zawja. Ili neno kulizungumza hili ni kama namna fulani ya uchawi. Si uchawi ule wa harama, uchawi wa sihrun halali. Yani lina athari kubwa kwa yule mwanamke. Wallahi we hujui tu, lakini lina athari kubwa kwa yule mwanamke. Waweza kuwa ulisema usiku, ulisema usiku tu ulivyoingia nyumbani ukazungumza maneno kama asubuhi ukiamka, sasa mume wangu kupikia chai gani leo? Pia chai waulizwe. Mzee Hussein tuko pamoja huko? Haya bwana. Neno muhimu sana. Fa ibaratul hubbi ibaratun saghiratun qalilatul huruf. Haya maneno, hizi quote za mapenzi hizi za mahaba, maneno yake machache machache kabisa. Majaniyatun la kulfata fiha, tena ya bure, hununui bwana, maneno bure, maneno tu wazungumza. Lakin laha atharun kabirun ala nufus, lakini haya maneno yana athari kubwa katika nafsi ya mume na nafsi ya mke. Kwa sisi hatusemi waume peke yao, la, hata wale wake pia. Mke pia ukidhihirisha mahaba yako kwa mume wako, usidhani atakudharau, la, bali azidi kukuheshimu na kukupenda wewe mwanamke, sababu adhihirisha mahaba yako kwake na atakukirimu zaidi. Sheitani ndo anayewapambia watu mambo haya ambayo yavunja mafamilia. Falmar'atu tatazayyanu bihadhihi al'ibarati lizawjiha, mwanamke atakana ajipambe na yeye na maneno kama haya ya mahaba kwa mume wake. Akiingia mume wake amwambie maneno mazuri, asimnyanyulie sauti kwa kelele, maneno mazuri kabisa. Walau akhadhat biyadi zawjiha wa qalat lahu mithla hadhihi alibara, hata kama atamshika mkono mumewe, nataka kukwambia kitu bwana, nini, kisha mwambie maneno mazuri kama nakupenda sana mume wangu, mfano maneno mazuri kabisa. Na wewe mume kadhalika, bwana mke wangu leo nina kitu muhimu sana nataka tukae tuzungumze. Da, kuna nini? Ajua wazi ashaongezewa mke wangu. Aha, kaa hapa. Da, kunani? Wajua wewe nakupenda sana. Uona raha hiyo? Twende mbele hivi. Wazauju kadhalika. Kwa hivyo na mume pia, si mke tu, na mume pia. La shakka anna hadha yuathiru fi nufus, hakuna shaka kwa hili jambo leta athari kubwa katika nini? Nafsi. Wayuslihu kathiran min an-nizaat, Usuluhisha matatizo mengi na mivutano mengi na ugomvi mwingi unaotokea katika majumba. Walaysa fihi tanazzulun wala tahqirun, wala mtu hajishushi chini hadhi yake wala hajidharau katika hilo. Au huwa dalilu dha'fin wa naqsin, wala pia si dalili ya udhaifu wa mtu na upungufu. Kama qad yuwaswisu shaytanu lilba'd, kama vile shetani anavyowatia wasiwasi baadhi ya watu. Na wewe umwambia mke wako hivyo, utaona atakupandia kichwani. La wallah, si kweli. Ama mwanamke wewe umwambia mume wako hivyo, kuna wanawake haswa wasema hivyo, mume usimuonyeshe kama wampenda. Huu wasia wa kishetani, huu sio wasia wa kidini, huu ni wasia wa kishetani. Bali dhihirisha mahaba yako kwa mke wako. Qala bal inna kathiran min as-sulukiyat al-basita was-saghira fiha dalalatun kathiratun ala umqi mahabbati az-zawjayn tujah al-akhar. Angalia, kuna vitendo vingi vidogo vidogo waweza kuviona. Kwa mfano, mume ampita mahali akaona kuuzwa askirimu pale, akanunua ile askirimu akaibeba. Basi mifano sije tukatolewa roho alafu akanunua ile askirimu, tuje acha tuupige tu mfano. Kifika nyumbani, mke wangu bwana, mmeona hii askirimu nzuri kweli, nikakukumbuka wewe, nikakununulia nikakuletea. Wewe waona ile itakuwa na kitu kidogo, sio kile, lakini athari gani itakuwa kwa yule mke? Athari kubwa sana. Kwa vitu kama hivi, tasarufati hizi ndogo ndogo waweza kuziona, lakini zaonyesha alama kubwa kabisa ya mahaba baina ya mume na mke wake. Katazayuni almar'ati fi madhhariha li zawjiha wa kadha az-zawju li zawjatihi, kama vile mwanamke kujipamba kwa ajili ya mume wake na mume kadhalika kufanya hivyo. Kwa yule mke akiingia mumewe ndani ya nyumba, amuona mwanamke ni yule, idha nadhara ilaiha sarratu, akimwangalia amfurahishe yule mwanamke namna anavyojiweka. Tulizungumza katika kikao kilichopita kuhusu madera, kusema madera jamani, acheni, pikeni nayo, mkimaliza kupika basi badilisheni. Nikawaambia mimi ni nguo inkatwa hivi kama boksi, kisha ikatolewa mikono juu, kisha ikashonwa chini. Mwanamke avae kitu kama huwa akivaa waka kama boksi vile, ndo hali ilivyo, ama kama pipa vile ngine, ndo liko hivyo, yani liko tu, yani hivi kama sio, mnifahamu eh? Haya yatakana ya watu wanawake wajipambe kwa ajili ya ume zao, kudhihirisha mahaba. Kadhalika upande wa nani? Wa mume. Usiingie bwana, watoka wewe mwenyewe mashallah, wafanya kazi ngumu huko, ukiingia wanuka jasho na nini, wewe waja tuvurumiza tu ndio yuwalala hivyo, hata kuoga ogi, kujitia manukato ajitie manukato, la, yatakana ujisafishe, uwe msafi, uwe kama vile mkeo uwe usafi, na wewe pia kadhalika. Fa inna fihi dalalatun ala mada idharu almawaddati walmahabbati bainahum, hapa kuna kuonyesha mahaba baina yao. Lianna az-zawjata hinama ta'tani binafsiha, sababu mke akijishughulikia nafsi yake kwa usafi na kujipamba vizuri, watahtamu bidhuhuri fi madhharin hasanin min ajli zawjiha, akawa ana ihtimam ya kujidhihirisha katika hali nzuri na madhhar nzuri kwa ajili ya mumewe, fa inna bihadha suluk tudhhiru mada mahabbatiha wa inayatiha bihi. Na hapa kwa kufanya hivi adhihirisha namna upeo wa namna gani yeye anavyompenda yule mume wake na namna anavyomshughulikia yule mume wake. Wa huwa kadhalika, na upande wa mume pia iwe hivyo. Fahadha lahu atharun adhimun fi ihsasi kulli minhuma bilihtimami walikhtisas min qibali al-akhar. Hii ina athari kubwa sana, kila mmoja ahisi kuwa huyu kumbe mwenzangu ana ihtimam na mimi, anishughulikia, na mimi pia natakana nimshughulikie. Kila mmoja kwa mwenzake. Wa idharu dhalika laysa fihi tanaqqusun wala tanazzul, kudhihirisha hilo hakuna upungufu wowote wala mtu kujishusha hadhi yake, la, bal huwa min alhirsi ala tamasuki alusra, bali ni katika kule kuwa na pupa ile familia ifanye nini, ishikane. Muhimu sana. وقد اعتنى به الشرع لأهمية أثره, Na hili pia sheria haikuacha. Subhanallah, Uislamu haukuacha mpaka hili pia. Kama jaa عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال إني أحب أن أتزين للمرأة كما أحب أن تتزين لي. Mimi napenda nijitengeneze katika mandhari nzuri kwa ajili ya mke wangu kama vile napendelea mke wangu ajipambe kwa ajili yangu. Haya maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. وجاءت العناية بالنظافة عموما في الأحاديث. Na imekuja suala la usafi, kuhimizwa usafi katika hadithi nyingi. Na Mtume SAW sallam alikuwa akilitabikisha hili, haingii nyumbani isipokuwa kitu cha kwanza anachokifanya nini? Akipiga mswaki. Piga mswaki bana. Kitu cha kwanza anachokifanya akiingia Mtume salama nyumbani, kuonyesha ule usafi alayhi salatu wassalam, na akitumia manukato, pamoja na kuwa harufu yake ni nzuri bila hayo manukato, bali jasho lake ni harufu yake ni nzuri zaidi kuliko miski iliyo bora kabisa kama wanavyotaja masahaba. Na pamoja na hayo alikuwa akijitia manukato alayhi salatu wassalam. Aingia tu, hali yako ndo hiyo, harufu sijui nini, balaa zote, hata mtu akimwona na mwenzako kule atoka kupika samaki na nini na vituko vituko vilivyopikwa kule ndani, dera dera ndo la kukabili hivi. Ukiingia ndani ya nyumba wakuta ila kuangalia hivi nini, leo napikana mpikani kitwa cha mbuzi, ndo niletee mimi kitwa chako cha mbuzi, mpikani matumbo. Sasa harufu za matumbo ndo zileta chumbani bwana. Si sawa. Ama samaki huko umempika huko vizuri kabisa, utafikiri muuza samaki sasa nkuja ndani ya chumba, makosa. Na wewe mume kadhalika. وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم كذلك أنه كان يلبس حلة حمراء ليتزين بها. Mtume صلى الله alikuwa akivaa nguo bwana nyekundu nzuri kabisa, katika mandhari nzuri. Na ili utaliona tu kuanzia umu umu tu, kabla mtu hajaoa na baada ya kuoa utaona ile tofauti. Ukimwona yuko vile vile ujue yale mambo yake yale ni yale yale tu. Sijui uko nyumbani uko vipi. Wallahu musta'an. Qala wa qala sallallahu alayhi wasallam marratan lamma marra ala rajulin rath thiyab, siku moja Mtume sana pita akamwona mmoja katika masahaba nguo zake chafu chafu hivi ziko ovyo ovyo. Faqala alaka malun, kamuuliza wewe una mali wewe, yani unao uwezo? Qala na'am ya Rasulullah, min kulli almali, yani nina mbuzi na ngamia na nini na mali nyingi mimi. Kumbe una mali wewe. Qala, Mtume sana akamwambia idha ataka Allahu malan, Allah ikiwa amekupa wewe mali, falyara atharahu alayka, basi na aone athari ya mali aliyokupa kwako bwana. Usijiweke katika hali kama hii, kumbe Allah amekupa uwezo. Maadamu Allah amekupa uwezo, vaa vizuri bwana, vaa kanzu nzuri, mihyar na nini zile zaitwa nini, vaa, hakuna shida, kina shiaka na nini, vaa wenyewe wajua nikitaji hizo. Na kwenye manukato pia nunua manukato mazuri, vitu vizuri vizuri, yani si uwezo unao, Allah amekupa uwezo, nunua vitu vizuri, manukato mazuri, kanzu nzuri, kama ni kanzu, nguo yako iwe nzuri. Kadhalika mke wako uwe utamvisha vizuri, ule vizuri. Lakini una uwezo bwana, mtu akikuangalia bwana kuona hali yako hivyo, yani ukasimama nje ya msikiti pale, bahati mbaya mtu aweza kupita na sadaka yake aweza kukubwagia, na kumbe wewe waweza kumlipa yeye kila mwezi, wacha yeye kukupa nini, alafu utaanza kutukana watu, wewe wanidharau mimi. Ni wewe unavyojiweka, wewe unavyojiweka. Kwa hiyo ikiwa Allah amekupa mali, basi na ionekane athari ya ile neema Allah aliyokupa kwako wewe. Jidhihirishe katika mandhari nzuri, vaa vizuri. Mimma yadullu ala hirsihi sallallahu alaihi wasallam ala adh-dhuhuri bimadhharin hasanin bishaklin am wa min babi aula amama zawjihi wa abnaihi. Na hii hadithi sio kuhusu pale ndani ya nyumba, lakini yaonyesha pupa ya Mtume sallam Katika mtu kudhihirika mbele za watu katika mandhar nzuri kwa ujumla yani. Na ikiwa hii ni nje, mimbabi au la wapi nyumbani, ukiwa wewe na mke wako na watoto wako, uwe utadhihirika katika mandhar iliyo nzuri. Qala idhan إظهار المودة والمحبة وما يندرج تحته من معاملات وسلوكيات تحرص على توطيد المشاعر والأحاسيس هو من أعظم ما يقلل من الإهمال المؤثر على المحبة بين الزوجين وتتماسك به الأسرة وتتقوى. Kwa hivyo kule kudhihirisha mahaba na yale yanayoingia chini yake katika kudhihirisha mahaba kwa matamshi na vitendo ni vitu ambavyo vyatengeneza ile hisia baina ya mume na mke, na ni katika sababu kubwa ambazo zapunguza sana matatizo yanayotokea ndani ya majumba sana. Waweza kumwona mtu hana uwezo, lakini masha Allah ndani ya nyumba yake aishi na furaha na nini, kumbe mjanja kweli yule mume. Ajua hii sina hii, basi mkewe akija, nitaka kununuliwa hii, nitaka kununuliwa hii, nitaka kununuliwa hii, hana hata shilingi, hiyo tu, hiyo tu, ushapata mke wangu, nikipata tu senti mimi nakununulia. Siku ya pili si ashasahau, ashaishi. Na mkweli akipata senti atamnunulia, lakini hana. Lakini si antumia maneno mazuri. Na mwingine kama nitaka hii, nitaka hii, nitaka hii, we usiniletee upuzi hapa. Wewe unaona hali yangu ndo hii, shilingi 5 mfukoni sina, nitakununulia nini? Huyu ansema hana na huyu pia ansema hana, lakini angalia uslubu wa yule alivyosema hana na huyu alivyosema hana. Sijui mwaelewa anazungumza nini nafikiri. Ule uslubu yule wa kwanza sema nitakununulia nikipata uwezo, sio? Ni kama mwambia nini? Sina. Na huyu wa pili amwambia moja kwa moja sina kweli wewe lakini akatumia usiniletee mambo yako hapa nini. Kama utosheki basi shauri yako utajipanga. Ya nini yote hayo? Maneno tu mazuri tumia basi, yaleta furaha ndani ya nyumba. Pengine yeye wajua kama wewe huna uwezo, lakini wakati mwingine mwanamke aweza kusema anataka kuona utajibu nini, basi na wewe kuwa mwerevu, utaishi na furaha katika familia yako na itashikana. Kwa haya maneno tusiyawache ndani ya majumba, kumwambia yule mke kuwa umpenda, kumdhihirishia mahaba kwa maneno, kwa vitendo, ni jambo la kheri la tuunganisha katika mafamilia. Wala shetani asije akakwambia kuwa ukidhihirisha umpenda atakupandia kichwani, au mke ukidhihirisha umpenda mume wako atakupandia kichwani. Si kweli, si kweli, bali ndio huleta familia karibu zikawa kitu kimoja. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.